Karibu Raila aende. Unajua wewe mwenyewe Kondele, vijana walitolewa nje wakapigwa marisasi.
Jakabi, Jakabi, wadhi ure kanisa.
Unajua wakati wa maandamano ya Gen Z Githurai 45 ni nini ilifanyika?
Wadog ure kanisa. Raila omi pok. Dongo mano in neno.
So Mr. Speaker, mimi sio mjinga kusema ya kwamba hata nikileta kipofu kama yule Reuben Kigame mwenye aoni, ukimleta huyo mtu wa Mungu mwenye aoni, usimamishe Ruto hapo, uulize mtoto kipofu na mtu mwenye unaona anaona, unachagua nani?
Siasa gino satamo. Kani nang'o? Waol. Omiwa pok.
Mtoto atakwambia nataka kipofu, kwa sababu huyu mtu mwenye anaona ndiye alipiga watoto tear gas pale, watoto wa Butere.
Wadwaro pok.
So Mr. Speaker, mahali tumefika, nataka niambie wale vijana ambao wanakuja kukuwa viongozi wa kesho, lazima ukitaka kuwa kiongozi, Mr.
Wada pok. Ai wana.
Speaker, almost can you keep quiet?
Eh, mana
When I'm talking, it is a must you keep quiet.
Don't your talk.
When I'm raising my point, listen and keep quiet.
Raise your case. Continue.
Mr. Speaker, when I'm
Yes. When I'm talking, unasema yes.
speaking, ama when I'm talking, I'm talking about Kenya.
Yes.
And when I'm going to make point, and almost I hope
Yes.
Mr. Speaker. Mr. Speaker.
We tulia
Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Which point yako ni gani?
But then I'm sorry.
Yes, English.
Okay, I'm sorry. Allow me to talk.
Yes.
Ama ni sawa.
Eh, ongea.
When I'm summarizing, I will welcome to talk.
It's okay, continue.
So, oh, let me finish.
I'm next. Continue. I'm next. I'm next. Continue.
Mr. Speaker, nilikuwa nasema hivi. Nataka ni advise mandugu zangu wale kwa hiyo wako kwa hii bunge la mwananchi ambao wanataka kuingia kwa uongozi ya kesho, kwa sababu after all hawa wazee hawatakuwa kwa power, wengine watakuwa advisor wetu. Na ukitaka wa Kenya, Mkenya yeyote mahali yako akuamini, it is the must ukuwe na stand, ili siku moja ukisema kitu atasema yenyewe huyu kijana kuna wakati fulani nchi ilikuwa mbaya na akasimama, huyu nitampea. Lakini kama saa hii unaweza poteza mwelekeo kwa hii government na watu wanaumia, polisi wanaumia, daktari wanaumia, walimu wanaumia, na wewe una make statement kusema Ruto 10 bila break, wewe ni mtu inaonekana wewe ni mjinga, akili yako imechanganyikiwa na umelaaniwa.
Kabisa.
Wewe inaweza linganishwa na ile familia ya Lutu. Familia ya Lutu ililaaniwa na Mungu, na Mungu akachoma Sodoma na Gomora kwa sababu ya matendo yao mabaya. Nikimalizia, Mr. Speaker, naomba vijana tukuwe na.